Musa Malanda kutoka katika kijiji cha Kiteto, cha Emalti, wilaya ya Kiteto, mkoa wa Manyara, na ninahamasisha katika pia zahanati ya Emalti. Niliwahi kupata changamoto au niliwahi kukutana na mama mwenye shida iliyotokana na uzazi katika mimba ya kwanza. Aliumwa uchungu wa muda mrefu na kucheleweshwa kufika kwenye kituo cha huduma. Mkunga wa jadi katika harakati za kumsaidia ili kuokoa maisha yake, aliweza kumwongeza njia kwa kutumia sime au kisu kile cha Kimasai. Baada ya hapo, yule binti akawa amepata tatizo la kutokwa na haja kubwa, lakini ilikuwa ikitokea kwenye njia ya uke. Baada ya hapo, ikabidi niwasiliane na wataalamu wa afya kutoka katika hospitali ya Kivulini au Maternity Africa. Walinipa ushauri kwamba inabidi nijitahidi kumsafirisha huyo binti aweze kufika katika kituo cha huduma, yaani Maternity Africa au hospitali ya Kivulini Ngaramtoni ya chini Arusha, ili aweze kupata huduma. Basi wakawa wamenitumia nauli na kuweza kumsafirisha huyo binti. Alipofika huko alipata huduma, na baada ya hapo aliporudi akakaa kama mwaka mmoja hivi akapata tena ujauzito. Alipoanza kuumwa uchungu walimleta mpaka pale mahali ninapoishi, na nikawashauri moja kwa moja tumpeleke zahanati kwa ajili ya kupata huduma ya uzazi salama. Basi ilibidi nifuatane nao na kumfikisha sehemu ya huduma. Kwa bahati nzuri tulimkuta nesi ambaye anaitwa Renata Kaiza, akampokea yule mgonjwa, akawa amemzalisha. Kwa bahati nzuri alijifungua salama, hakupata tena tatizo la kuchanika. Kwa hiyo hata sasa anaendelea vizuri na ana mtoto wa kiume ambaye tulimpa jina la Goodluck, anaendelea vizuri.